Asante baby. Mwah.
Jamani, jamani. Anaona donge.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Shukrani sana bro. Shukrani sana.
Okay, kuwa Wasafi pale sio jambo dogo kwa sababu ni media kubwa na kuna watangazaji wengi zaidi wanatamani kuwepo pale. Mchaga mpaka saizi yuko pale Wasafi, ni kitu gani ambacho cha ziada ambacho Mchaga yuko nacho watu wakijui ambacho kinaendelea kumlinda hadi leo yuko pale Wasafi?
Uchapakazi. Yaani uchapakazi ndio kitu kikubwa, ndio kitu cha muhimu. Unajua sisi tupo katika media ambayo inaongozwa na kijana. Bosi wetu ni Diamond Platnumz na ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri, ni mtu ambaye anapenda, mtu ambaye anajituma kama ambavyo tunamuona. Ukimzungumzia Diamond Platnumz, kila mtu, hakuna asiyefahamu hustle zake. Kila mtu anaona namna ambavyo ana hustle, namna ambavyo anapambana. Kwa ile spirit ambayo yuko nayo yeye ndio spirit ambayo tuko nayo sisi wafanyakazi wake. Sio kwa wafanyakazi wa WCB, sio wafanyakazi wa Wasafi Media, ndio spirit ambayo watu wote wako nayo. Kwa hiyo spirit yake Diamond Platnumz ndio spirit ambayo tuko nayo sisi wafanyakazi wake. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunapambana kuhakikisha kwamba tunaipeleka media yetu katika viwango, tunaburudisha jamii, tunatoa habari za kutosha kwa jamii. Kwa hiyo ni ile spirit ya kufanya kazi. Si ushaelewa? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sijawahi kumzoea Diamond. Yani interview yoyote ile sijawahi kumzoea. Popote ninapokutana naye huwa lazima nijipange kwanza, kwa sababu ni mtu ambaye najua ni naenda kumhoji bosi, ananisikiliza, ananifuatilia. Kwa hiyo lazima kwanza ujipange ile kwamba bana, mimi naenda kumhoji bosi. Kwanza lazima nina maswali ya kutosha, nijipange vizuri, najua na content gani naenda kumhoji nini na vitu kama hivyo.
Unapomhoji mwanamuziki Diamond, take two zinakuwa zinatokea mara ngapi?
Sina take two kama ambavyo nakwambia, kwa sababu kwa mimi wasinaga take two na kuaga nimejiandaa na maswali yangu, najua nenda kumhoji, najua engo yangu ni nini, najua nataka nini. Kwa hiyo huwaga sinaga take two.
Yaani nataka kujua hapa, unaweza kaamka tu asubuhi leo ukaingia ofisini ukamwambia Diamond na kipindi ukamhoji, yani bila kujiandaa sehemu yoyote, inawezekana hiyo?
Haiwezekani hiyo. Hata kwa upande wake inakuwa sio rahisi hivyo. Diamond ni msanii mkubwa. Kwa hiyo huwezi ukachukulia poa tu kwamba umeamka tu ukajisikia kwenda kumhoji ukamhoji. Diamond ni msanii mkubwa. Kwa hiyo huwa kuna utaratibu. Kama unahitaji interview, kama ni kwenye event, huwa kuna utaratibu. Utamcheki, utamfuata, utakuwa binafsi utakuwa umejiandaa. Nadhani wewe ni mwandishi na unaelewa. Huwezi ukaenda kufanya tu interview bila kujiandaa. Lazima uwe na engo, uwe na maswali. Kwamba naenda kumhoji mtu fulani, najua nataka kumhoji kitu gani. Kwa hiyo lazima ujiandae, uwe na angle of story. Yeah.
Okay, tunafahamu vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, ushindani wa media fulani na media nyingine. Mchaga, jinsi unavyofanya kazi, haujaipata wakati mgumu kumhoji msanii ambaye kidogo unaona kama haendani na terms za Wasafi?
Media yetu kauli mbiu yake hii ni yetu sote. Si hatunaga ubaguzi. Hatumbagui mtu yoyote, si mtu yoyote tunafanya naye kazi. Na ndio maana tukifuatilia Wasafi TV, nyimbo zote zinapigwa. Na slogan yetu sisi hii ni yetu sote. Yaani hainaga ubaguzi wa mtu. Si msanii fulani apigwi, si msanii fulani anapigwa, sio hatunaga. Hii ni yetu sote, kila msanii anapigwa, kila msanii ana nafasi, kila msanii ana platform ya ngoma yake kupigwa, interviews wanafanya. Kama labda pengine ni msanii hataki, ni yeye tu, pengine labda hataki kwa interest zake yeye. Lakini sisi kama media, kama Wasafi Media, hatuna ubaguzi wa kusema kwamba msanii fulani hatumpigi au msanii fulani hatufanye naye interview, hatuna. Hizo ni interest za wasanii binafsi. Lakini kwa Wasafi Media hatuna. Hii ni yetu sote mzee wangu.
Na nilipenda ulifanya interview na H Baba, ilienda vizuri zaidi na nilishangaa kwamba da, Mchaga amefanya interview na H Baba.
Yes.
Kuna msanii mwingine ushaimpigia simu akasikia tu Mchaga kutoka Wasafi akaona mwanangu haiwezekani.
Wapo baadhi lakini nisingependa kuwataja. Wapo baadhi lakini nisingependa kuwataja. Na mimi sichukuli kwa ubaya. Sichukuli kwa ubaya. Mimi kwangu nachukulia kama tu ni changamoto ya kazi. Sawa? Kwa sababu huwezi ukamforce msanii fulani aje kufanya interview kwenye media yako. Kila mtu ana interest zake, kila mtu ana namna yake, kila mtu ana namna ambavyo yeye anaona. Huwezi kujua pengine labda yeye ana sababu gani. Kwa hiyo huwezi kumforce msanii aje kufanya interview kwenye media yako. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi naichukulia kama changamoto tu ya kawaida kwenye kazi, kama ambavyo nakutana na changamoto nyingine.
Okay, mimi Mchaga naomba tumalizie na hii. Ile siku ya kwanza ambayo wewe unafanya interview na mwanamuziki Diamond, short story tu ilikuweje? Ni first time unamulika mwanamuziki Diamond na kumhoji maswali yako matata.
Kwanza nilipata nafasi muda mrefu sana Wasafi Media na nilikaa muda mrefu sikukutana na Simba. Nilikutana na kiongozi wangu Nelly, Boss Nelly pamoja na Jamali. Hao ndio viongozi wetu ambao nilikutana nao, tukazungumza, tukasaini mikataba na kazi ikaanza. Lakini nilipambana, nilifanya kazi nzuri. Mwisho wa siku nikawa napata sifa kutoka kwa mabosi wangu ambao wanakaa kikao mara nyingi na Simba. Simba akasema da, wana wanaua sana. Wanaua sana. Wakati huo naingia Wasafi kulikuwa kuna changamoto fulani hivi kidogo ya laptop nini, lakini baada ya kuonyesha juhudi kufanya kazi nzuri, Simba akasema washikaji wanaua sana, wanaua sana. Bwana, wapewe vifaa, wapewe laptop, wapewe nini. Kwa hivyo nakumbuka mara ya kwanza kabisa na Moji Diamond ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa kipindi cha Sports Arena pale headquarters za Wasafi Media. Actually nilikuwa na off kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumhoji Diamond. Kwa kidogo nilikuwa na off. Mara ya kwanza kumhoji Diamond nikiwa ndani ya Wasafi. Kwa hiyo nilikuwa na hofu kidogo. Lakini mwisho wa siku nilifanya vizuri na mambo yakawa vizuri na kazi inaendelea.
Okay, shukrani sana kwa time yako.
Sana.
Sana. Unamuona hapo Riyama Ally, mwanamsanii mkubwa sana, amekuwa aki dada da, kama unavyoona mashabiki na wenyewe wamekuwa wakitamani kupiga picha na msanii wao pendwa Riyama Ally, na tunamnyemelea kidogo hapa. Madam Riyama, madam, tuweze kufanya kidogo mahojiano.
Wa Makonde hawajambo. Angalia babu, usije ukashinda maisha haya ukarudi Makondeni kucheza sindimba. Nikupe na wewe?
Hapana.
Kaka wewe mbona kama unatumia? Mbona kama kumekucha wewe?
Asante bibi. Asante bibi. Mwah.
Anaona jamani. Anaona donge.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi, sio kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Shukrani sana bro. Shukrani sana.